Viongozi wa kanisa la PCEA Tumaini katika kaunti ya Nyandarua wametoa wito kwa serikali kuu kuzidi kupambana na ukosefu wa usalama unaozidi kuendelea kote nchini.
Na viongozi hawa wamesema ya kwamba watatia juhudi kuhakikisha kuwa swala la usalama limeweza kurejeshwa katika eneo hili. Mwandishi wetu wa habari Laban Muhinda ana habari hii kwa kina.
Ukosefu wa usalama na hali ngumu ya maisha inayozidi kushuhudiwa nchini imezua hali ya wasiwasi kufuatia ongezeko la visa vya wizi katika eneo la Tumaini, kaunti ya Nyandarua. Kwa miezi kadhaa sasa, wakazi wa eneo hili wameweza kupoteza mali zao kutokana na wezi ambao wameweza kuvamia maboma zao na kuondoka na mifugo, vyakula na vitu vingine vya nyumbani.
Mimi ni mmoja ambaye ameibiwa kuku zangu na mimi nimeibiwa mara tatu. Na ya mara ya kwanza niliibiwa kuku 36. Mara ya pili nikaibiwa kuku kama 27. Alafu mara ya tatu nikaibiwa kama kuku 18.
Niliibiwa ng'ombe zangu mbili. Moja ilikuwa imezaa, nilikuwa naikama kama kilo 9 ya maziwa, na ingine ingezaa hiyo hiyo mwezi ya iliyofuata ya Disemba. Lakini wa sasa wakati niliamka asubuhi kwenda kukamua ng'ombe, nilishangaa sababu nilikuta ng'ombe hakuna.
Matukio haya yamepelekea viongozi wa kanisa la PCEA Tumaini kutoa kauli yao huku wakikashifu vikali vitendo vya wizi na ukosefu wa usalama. Wakiongozwa na kiongozi wa kanisa hilo Mchungaji Muriithi Ndegwa, kanisa hilo limesema kuwa liko tayari kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya ukosefu wa usalama na kusaidia familia ambazo zimeweza kuathirika pakubwa na janga la ukame na njaa.
Watu wameibiwa ng'ombe, wameibiwa kondoo na mbuzi.
To today, January, we have lost 42 cows from the 8 or the 9 parishes. Tuko na kuku, we have lost 246 hens and chickens, zote zikijumuishwa pamoja. So you can see the number that we are talking about. 246 is quite a huge number.
Sasa tumesema moto umewaka, and there is power in the blood of Jesus, and we are not going to give any room kwa wale ambao wanaiba. Wengine wako katikati yetu tu tunawasuspect.
Kulingana na mchungaji huyu, eneo la Tumaini limeathirika kufuatia wizi ambao unaendelea, na ni wito wake kwa wananchi pamoja na viongozi wa makanisa kufanya kazi kwa pamoja ili kukomesha matukio haya.
Prayed a month of prayers, a whole month and 1 week, because we are starting tomorrow. A prayer and a fasting over the insecurity na huu wizi ambao unaendelea. Leaders.
Uongozi wa kanisa hilo vilevile limeahidi kushirikiana na viongozi wa serikali ya Nyandarua huku wakihimiza vitengo vya usalama kuzidisha doria na askari wa trafiki kuwa macho na kukagua magari yote. Vilevile kanisa hili limeweza kuanzisha maombi ya siku 40 ili kuombea eneo hilo kutokana na matukio ya hivi karibuni. Nikiripotia runinga ya Mzalendo kutoka katika eneo la Tumaini, kaunti ya Nyandarua, mimi ni Laban Muhinda.